Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Mimi naitwa Dr. Daniel Odero, Niko katika hospitali ya wilaya ya Njiro.
Niko katika hospitali ya wilaya ya Katika majanga yaliyotokea Arusha,
Katika majanga yaliyotokea Arusha mjini, katika ajali ya aisi ya basi la shule,
katika ajali ya aisi ya basi la shule, watoto wangu walikuwemo wawili,
watoto wangu walikuwemo wawili,
mkubwa na mdogo. Mkubwa anaitwa Glory Daniel Odero na mdogo anaitwa Noela Daniel Odero.
mkubwa na mdogo. Mkubwa anaitwa Glory Daniel Odero na mdogo anaitwa Noela Daniel Odero.
Nilimpoteza mdogo, lakini mkubwa kanusurika.
Nilimpoteza mdogo, lakini mkubwa kanusurika.
Mtoto mdogo nimemzaa nikiwa kituo cha afya Moivaro.
Mtoto mdogo nimemzaa nikiwa kituo cha afya Moivaro.
Nilimzalisha mwenyewe tukiwa tunaishi na huyu mwanamke ambaye ndiye alikuwa na mke wangu.
Nilimzalisha mwenyewe tukiwa tunaishi na huyu mwanamke ambaye ndiye alikuwa na mke wangu kabla hatujatengana mwaka 2024.
Kabla hatujatengana mwaka mtoto amezaliwa tarehe 20 11 2020 tukiwa tunaishi.
Mtoto amezaliwa tarehe 20 mwezi wa 11 2020 tukiwa tunaishi.
Nilivyoenda msibani kwenye kuaga mwili wa mtoto,
Nilivyoenda msibani kwenye kuaga mwili wa mtoto,
nikakuta jina lililoandikwa kwenye msalaba ni tofauti na la kwangu, ambayo ni Noela Daniel ikawa imeandikwa Noela Jonas Kivuyo,
nikakuta jina lililoandikwa kwenye msalaba ni tofauti na la kwangu, ambayo ni Noela Daniel Odero. Ikawa imeandikwa Noela Jonas Kivuyo,
ambayo siye babake halali wa mtoto.
ambayo siye babake halali wa mtoto.
Nilivyoenda msibani kule nyumbani,
Nilivyoenda msibani kule nyumbani ambapo tulijenga wote kule Engo,
niliwakuta wote wawili wako pale.
niliwakuta wote wawili wapo pale.
Nilivyofika msibani nilifukuzwa, nikamwambia mtoto sio wa kwangu,
Nilivyofika msibani nilifukuzwa, nikamwambia mtoto sio wa kwangu,
kaandikishwa jina la mwanajeshi, kana kwamba mtoto ni wa yule mwanajeshi.
kaandikishwa jina la mwanajeshi, kana kwamba mtoto ni wa yule mwanajeshi.
Kwa hiyo mimi ninachoomba
Kwa hiyo mimi ninachoomba
Mama Samia Suluhu
Mama Samia Suluhu
na wadau wengine
na wadau wengine
wanisaidie
wanisaidie
nipate haki ya kumzika mtoto wangu
nipate haki ya kumzika mtoto wangu
aliyefariki.
aliyefariki.
Mtoto amefariki, jina likabadilishwa la baba. Mwanamama aliolewa kwa ndoa bila shaka ya kidini. Baada ya kuolewa, changamoto za kimaisha wakatengana, kila mtu akawa na maisha yake. Huyu mwanamke amechukuliwa na mwanamume mwingine. Sisemi mimi kaolewa kwa sababu hiyo ndoa haijavunjika. Akaishi naye kama hawara, ingawa anamtambua kama mume. Watoto wakaenda kulelewa na huyu mwanamke pamoja na yule mwanamume mwingine, huyu mwanajeshi. Kwanza ifahamike, hakuna kwa mujibu wa sheria ya mtoto, kama sikosei, sura namba 13 ya mwaka 2009 marejeo ya mwaka 2019. Moja ya haki za mtoto ni kutumia jina la baba na ukoo wa baba ambaye ni damu yake kwa mujibu wa DNA. Na kubadilisha hiyo ni kumnyima haki yake na ni kosa kisheria. Hivyo basi, kitendo cha kubadilisha yale majina, hilo ni kosa kisheria ambalo linaweza kumfuata akashtakiwa kwa jinai. Lakini pia hata kama kulikuwa na changamoto za mzazi na mzazi, hizo ni za kwao. Lakini pia huyu bwana daktari alikuwa muungwana, kwa sababu kisheria angeweza kwenda hata mahakamani akamshtaki huyu mwanajeshi kwa madai akalipwa fidia, kwa sababu kutengana, desertion, kwenye ndoa ya aina yoyote, ya kidini, kimila, kibomani, mkitengana, kutengana maana yake ndoa iko hai, lakini kila mtu anaishi kivyake. Inawezekana mlikubaliana au hamjakubaliana kwa sababu mlipishana. Kule kutengana, wakati mwingine mnaweza baadaye mkarudi pamoja au msirudi. Lakini kutengana kisheria ya ndoa Hakuvunji ndoa hata kama kutadumu kwa miaka 1000. Isipokuwa kutengana kukifika miaka 5 kunajenga kigezo cha mwanandoa mmojawapo kutumia kwenda kuimba mahakama ivunje ndoa. Huyu mwanamke akwenda kuvunja ndoa, maana yake ile ndoa iko hai. Tafsiri yake yule bwana mwanajeshi yeye alikuwa ni hawara kwa huyu mwanamke. Hata kama angekuwa baba, hata kama angekuwa ana ndoa iliyokuwa halali na yule mwanamke, bado kigezo hicho hakiwi halali cha kubadilisha majina ya wale watoto ambao sio wa kwake. Kwa sababu majina ya baba yanatokana na damu ya mtu husika, hata kama angekuwa ni jambazi kiasi gani. Unaona? Kwa hiyo hilo ni kosa kisheria. Naam.
Na katika hiki ambacho sasa kinaendelea hivi sasa, mtoto ameshazikwa ambaye hajatambulika kwa jina la baba. Baba sasa anasema hajapewa haki ya kumzika mwanae. Kisheria ikoje?
Kisheria kuna mambo mawili, kuhusu jina na kuna kuhusu kuzika. Zote hizo, hayo maeneo mawili ni haki ya huyu bwana na yule mama. Lakini amenyimwa hii haki. Anaweza akiona inafaa, ingawa sishauri kwa sababu itakuwa ni sana kusumbua marehemu. Anaweza kufungua kesi ya madai kwa ajili ya kuomba mahakama itoe amri ya kufukua ule mwili ili apate haki ya kuzika, ingawa ni pagumu kidogo, kwa sababu sio kila kesi inaruhusu hilo. Huwa ni vitu genuine sana vile vinaruhusu mahakama kuamrisha kufukua maiti, labda vipimo na vitu vya namna hiyo. Anaweza pia kwa misingi hiyo hiyo, maana yake ndio atapata sasa ile haki ya kumzika mtoto kwa majina yake. Lakini mimi kwa busara ya kawaida ningeshauri labda tu akiona kuna ulazima, labda atake tu jina libadilishwe kwenye msalaba, lakini maiti endelee tu kubaki vile vile, kwa sababu sioni kama kuna la maana sana kwenye hilo.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.